Mikopo tumehamia kidigitali. Tumeanzisha mfumo ambao unamwezesha mwanafunzi kuomba mkopo wake mwanzo mpaka mwisho kwa njia ya mfumo, na nahisi hapo ndipo wadau wetu wa karibu wanapo chip in ili kuweza kurahisisha hii process ya uombaji ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa mimi hapa nitaenda haraka haraka kwenye nyaraka muhimu ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa nazo wakati wa uombaji mikopo. Jumla zipo 12, ambapo ya kwanza ni namba ya cheti cha kuzaliwa cha mwombaji kilichothibitishwa na RITA kwa Tanzania Bara na ZCSRA kwa upande wa Zanzibari.
Sawa.
Nyaraka ya pili ya muhimu ni namba ya utambulisho ambayo inaitwa Award Verification Number AVN inayotolewa na NACTVET. Na hii NACTVET wenyewe watakuja kuielezea vizuri baadaye.
Kwa undani, yes.
Yes. Nyaraka ya tatu Yes, of course, ni wadau wa msingi.
Kumbe wapo mwanzoni kabisa. Okay.
Na nyaraka ya tatu ni namba ya cheti cha kifo cha mzazi ambaye amefariki dunia kilichothibitishwa na RITA na ZCSRA. Hii ni kwa waombaji ambao amepoteza wazazi wote au mzazi mmojawapo.
Okay.
Nyaraka ya nne ya msingi ni kitambulisho cha mdhamini, NIDA au kitambulisho cha mzazi cha Mzanzibari mkazi, mpiga kura au leseni ya udereva, ambapo mtu anaweza akatumia kimojawapo kati hichi ambacho tume
Hiyo sasa ni ya huyu muombaji huyu?
No, ni kwa mdhamini.
Aha, kwa mdhamini.
Yes, kwa sababu kila mwombaji anapoomba anatakiwa kuwa na mtu ambaye atakuwa anamdhamini. Kwa sababu kama madamu alipoelezea, hizi mikopo tunazitoa lakini tunategemea baadaye huyu mtu aje Na
Irudishwe. Sasa kama sikupati na mbana nani?
Yes.
Okay.
Hapo ndipo mdhamini anapokuja kuchip in kwa sababu
Kama mikopo ya benki vile.
Hatuwezi kuziweka hivyo, lakini sisi tunaweka hivyo.
Anasema kwenye upande wa mdhamini.
Yes.
Lazima uwe na backup.
Kwa sababu unakuta mtu ameomba mkopo amesoma UDSM, lakini anatokea Njombe Market. Kwa at the end of the day lazima tupate mtu ambaye anaweza akatupa input muhimu za huyu mtu whereabouts.
Sawa.
Yes. Nyaraka ya tano ni fomu maalum ya ufadhili iliyothibitishwa na taasisi iliyomfadhili mwanafunzi masomo ya sekondari au stashahada diploma, kwa sababu kwenye uombaji wa mikopo kuna baadhi ya wanafunzi unakuta nyuma huko alikuwa amefadhiliwa anasoma shule mbalimbali.
Ndiyo.
Na unavyojua sisi tunatumia hizi taarifa kuweza kumpangia mtu mkopo. Unaweza kukuta kuna mtu amesoma fedha ambapo gharama yake ya masomo ni kubwa sana.
Ndiyo.
Ila sio yeye aliyetoa, alifadhiliwa na mtu fulani au taasisi. Kwa hiyo tunawashauri hawa waombaji waambatanishe hivi viambatano ili sisi tuweze kupata huu uhalisia na ukweli, kwa sababu kila wanapoomba tunafanya verification kujua kama je, hizi taarifa zilizowekwa ni kweli, kwa sababu Yes, kwa sababu vijana wa siku hizi wamekuwa wajanja wajanja kidogo.
Huyu anastahili kweli msaada huu. Sawa.
Na hizi taasisi zote zinatakiwa zijisajili katika mfumo wa bodi ya mikopo. Taasisi kama taasisi, ili mwanafunzi anapokuja kuomba mkopo aione taasisi yake pale.
Okay.
Tulitoa tangazo na wameshajisajili and then wanaonekana kwenye mfumo.
Sawa.
Kigezo cha saba ni namba ya mnufaika wa TASAF kwa mwombaji anayetoka kwenye familia ya kipato cha chini au kaya maskini inayohudumiwa na mfuko wa maendeleo wa TASAF. Kuna wanafunzi wetu wanaotoka katika kaya ambazo ziko na hali ya chini. Kwa hiyo lazima pia uweze kuambatanisha ili tuweze kujua kupata uhalisia na ukweli. Tunapokuwa tunakupangia mkopo tuweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Documents, viambatanisho ni muhimu sana.
Viambatanisho, yes. Sana sana sana, yes.
Okay. Inakupa nafasi kubwa zaidi ile usio na nenda rudi pia.
Yes.
Okay.
Ya, kigezo cha nane ni fomu maalum ya taarifa kutoka kituo cha kulelea watoto yatima kuthibitisha msaada wa kifedha na kijamii kuanzia utotoni hadi hatua ya kujiunga na chuo cha elimu ya juu. I think ni kule kule. Hii pia ni muhimu kama umepitia katika mazingira haya.
Sawa.
Cha tisa ni picha passport size ya mwombaji wa mkopo na mdhamini wake. Mdhamini anaweza kuwa mzazi au mlezi wa mwombaji. Kwa kama una wazazi wako unawaweka, lakini kama pia wazazi hawapo unaweza ukamchukua mtu ambaye anakulea wewe kama mdhamini wako. Yes. Tuna barua kutoka kwa wakala wa usajili ufilisi udhamini RITA au ZCSRA kwa Zanzibari ili kuthibitisha taarifa ya kuzaliwa kwa mwombaji aliyezaliwa nje ya nchi. Kwa sababu pia tuna wanafunzi wanaomba mkopo kipindi cha kuzaliwa wamezaliwa nje ya nchi, lakini by the time
labda wazazi wakawa wanafanya kazi nje ya nchi na kadhalika.
Kwa lazima pia upitie katika hizi taasisi zetu kuthibitisha taarifa hizo.
Sawa sawa.
Yes. Kipengele cha 11, I think, iwapo mzazi au mwombaji ni wafungwa kwa sasa, wanashauriwa kupata na kuambatanisha barua kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani au Jeshi la Magereza Tanzania, na kwa upande wa Zanzibar hivyo hivyo, ili kuweza sisi ku capture hii information kama
Viambatanishi, yani documentations muhimu sana.
Yes.
Inasaidia that process. Sawa sawa.
Yes, na cha mwisho ni kumbukumbu ya namba ya barua ya utambulisho kwa utambulisho wa makazi kutoka kwenye mfumo wa NAPA. Na hisi pia nitamwachia dada pale, atakuja kuitolea ufafanuzi zaidi.
Sawa. Sasa hapa sasa ndo nani Kapilima, na ningependa sasa kujua jinsi gani NACTVET sasa hapa wanaingia, kwa sababu umewataja pale mwanzoni kwenye issue ya nani ya documentations ambazo zinahitajika wakati ambao unaomba.
Yes.
Wangejieleza.
Yes, wangejieleza.
Frank Kiwele. Frank, kwa ufupi tuelezee jinsi gani mnaingia huku kwenye mambo ya kuomba kwenye bodi ya mikopo wakati wa kuomba pale mwanzoni kabisa.